Mimi nimeanza kusoma dini mwaka 1982. Nimepelekwa madrasa pale Pongwe, pana madrasa mashekhe wetu. Kuna shekhe mmoja wa Pongwe akiitwa Sheikh Taha bin Muhammad. Shekhe huyu aliwahi kusoma kule Lamu miaka hiyo ya 30 na 40, 30, miaka 30 kwa Shekhe Ahmad al-Badawi. Sheikh Ahmad al-Badawi Ibn Habib al-Salih Jamal al-Layl. Huyo Ahmad al-Badawi ambaye alifariki mwaka 43 takriban. Sasa Sheikh Taha alikwenda kusoma huko. Mimi nilipelekwa pale na mzee wangu, nikaenda nikasoma. Baada ya miaka miwili Sheikh alifariki mwaka 84. Nikakaa mwaka huu mmoja. Alikuja mwalimu mmoja wa Madrasa Shamsia, mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub, akiitwa Ustadhi Imam, mpaka leo yuko hai, kwenye kijiji cha jirani hivi. Nikaona huku watu wapiga ngoma sana. Nikahamishwa pale, mzee wangu akatoa rai, nikapelekwa kwa yule mwalimu kule. Mimi nimesoma Qur'ani kwake na dharani kwa kutazama hivi na ahkam mwaka 85. Tukasoma Qur'ani tukaimaliza, tukasoma nahwu, tukasoma vitabu vya fiqh, tukasoma mambo ya lugha, tukasoma hadithi. Kwa hawa masufi katika Madrasa Shamsia nimesoma miaka 9. Na nimesoma mambo mengi hasa katika mambo ya lugha ya Kiarabu. Maana nimesoma vitabu vya nahwu havipungui 20. Naweza kuvitaja hivi hivi na vingine nimevihifadhi vile vilivyomo ndani yake. Nimesoma kwao kuanzia hiyo ya Jurumia na shuruhi zake na mutun nini mandhumat, nimesoma pale, elimu za faraidh, elimu za usul, mimi nimesoma pale kwa masufi. Sasa ndio nini kusoma? Na tumesoma vitabu vya aqida za kisufi kwa sababu ndio hali ilivyokuwa, nayo tusomesha, hatujajua sisi, tunajua hii ndio ilmu. Mpaka nimeondoka pale nimekwenda Mombasa kusoma. Kule Mombasa ile Mahadi Kisauni Alislami, ile syllabus yao walionayo ni syllabus ya Jamiatul Imam Muhammad bin Saud. Ukiangalia syllabus ile ni syllabus ya kisalaf, yani ahli sunna wal jamaa kwa wakati ule, sijui sasa hivi, maana nasikia imevurugika vurugika, kwa sababu wale Jamiatul Imam walikuwa wakiisimamia wao wenyewe na kila mwaka walikuwa wakija, lakini walimu wake wote ni mahizbi aqhah. Ndivyo ilivyo ile Mahadi Kisauni kwa wakati ule. Lakini nimesoma Fathul Majidi pale, nimesoma Aqidatul Wasitiya pale, na nimesoma Fathu Rabbil Bariya pale, yani Takribu Tadammuria pale, na ndio nikaijua aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Na wallahi katika kitabu kilichonibadilisha mimi kuiacha aqida ya Ash'ariyya ni Takribu Tadmuriya kwa Sheikh Ibn Uthaymeen, Taqrib Tadmuriya. Sababu kule tumesoma ile zile Jawharatu Tauhid, tumesoma matni ya Sanusiya, tumesoma Jawahirul Kalam. Hivi ni vitabu vya aqida vinakariri vitabu vya nini madhhabi ya Ash'ari. Lakini baada ya kusoma kitabu kile mimi nikautupa uash'ariyya bihadhafiriha, nikautupilia mbali. Na walillahi alhamdu, kwa sababu pale Mahdi Kisauni wakati ule pana maktaba kubwa ya Ahli Sunna, vitabu vya Ahli Sunna, na ilikuwa ikifunguliwa tukisoma. Mimi kwa mara ya kwanza nilianza kumsikia Sheikh Al-Albani pale Mahdi Kisauni, nilikuwa nakwenda kuchukua kaseti zake na azima nasikiliza, nilikuwa nampenda sana, na nikasoma baadhi ya vitabu vyake, kwa sababu kule tumemezeshwa mashubuhati, mambo ya tawassuli, mambo ya maulidi, mambo ya kadha. Katika kitabu cha kwanza ambacho nilikisoma cha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ni kitabu At-Tawassulu Ahkamuhu wa Anwa'u. Hiki kitabu nilikiandika chote kwa mkono wangu kutoka mwanzo mpaka mwisho, wa kitu an ahfadha, nilikurudia kukihifadhi hiki kitabu, hoja zote zile nilikuwa nikiandika kwa mkono. Nikifika maktaba nachukua kitabu kile na kinasikh, kwa sababu nitakipata wapi? Halafu mambo ya mafotokopi ilikuwa kidogo ni ngumu, nataka uwezo, nataka pesa na hamna.
Kitabu kile nikisoma na kile Tahdhiru Sajid nikakiandika kwa mkono, na kitabu kingine cha Sheikh Saleh Ali Sheikh Hadhihi Mafahimuna, anamjibu Alawi al-Maliki, na kitabu cha Sheikh nani Sheikh Ibn Mani', Sheikh Ibn Mani' ana kitabu chake cha Hiwaru ma'a al-Maliki, anamjibu Alawi al-Maliki. Tumesomeshwa hoja zake kutetea maulidi. Sasa huyu Sheikh hapa wa Saudi Arabia alikuwa akimbanja yule, nikakinukuu kile kitabu nikasoma iliyomo ndani yake. Alhamdulillah, nikaifahamu dawa ya Ahli Sunnah wal Jamaa, lakini ikawa fihi ma fihi, bado sijafahamu dawa salafia. Huwezi kufahamu dawa salafia kirahisi pale. Katika vitu vibaya ambavyo vilikuwa tukisomeshwa pale visivyokuwa sawa sawa katika manhaji ya Ahli Sunna, ilikuwa tukisomeshwa falsafa, ilmu al-ijtimai wal falsafa, somo baya kabisa. Soma kina Farabi, kina Ibn Sina, kina nani, kina nani, mwasoma na mafalsafa yao. Lakini walikuwa na walimu wazuri katika upande wa lugha ya Kiarabu. Walikuwa wakiwaleta vijana wa Kimasri pale kusomesha lugha ya Kiarabu kama balagha na mengineyo. Na nikasoma elimu za mantiki nje ya hapo, ambayo ni elimu khabith haram, lakini ilikuwa hatujui. Na elimu ya arudhi wal qawafi, kuna baadhi ya ikhwa walikuwa wakinisomesha katika hayo, ndugu mmoja, akhi mmoja Azhari. Lakini wakati niko Mahdi Kisauni nikawa nasikia habari za Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi, kasema lazima mimi niende huko, lazima niende biidhnillah. Nikawa nimeweka azma, kwanza naona simalizi, lakini alhamdulillah nikamaliza masomo yangu mwaka 1998. Kumaliza thanawi. Wakati ule ukimaliza thanawi ni shekhe mkubwa sana humu mwetu, ana thanawi yule bwana. Na kidogo ilikuwa martaba ile Mahdi Kisauni kidogo ilikuwa kabla haijadhoofika. Basi mtu mwenyewe akishakuwa na gamba lake la thanawi ajiona kwamba ana form 6 yule ya dini yule, basi ni shekhe mkubwa anatamba humu. Na walillahi alhamdu, nilipomaliza mimi nilikaa mwaka mmoja tu kweli, nikaenda kwa Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala. Nimemaliza mwaka 98, nilipumzika mwaka 99 tu, mwaka 2000 tarehe 1 mimi niko Yemen. Nishaingia. Nilishaika azma kwamba nitaenda na nikaenda. Sasa kuna ndugu yangu mmoja akaniambia yeye aliwahi kupita kwa Sheikh Muqbil zamani, miaka ya nyuma, miaka ya mwanzoni, miaka ya 90, 92 au 93, yuko pale Tanga. Anaambia bwana, huko kuna njaa, huko hakuna mawasiliano, hakuna hata barua, hakuna mahali pa kupeleka barua wala nini. Wewe ukifika umefika. Huko hivi. Akataja shida zote, nikamwambia nataka huko huko, nitakwenda hivyo hivyo. Haya. Ikawa nimepanga nende Mombasa tupande majahazi ya kwenda Yemen. Nilikuwa kusafiri kwa jahazi. Niko tayari. Kuna majahazi ya washihiri kutoka Mombasa pale kwenda Yemen. Nenda chukua papa yakileta mpaka Mkalla kwenye papa huko. Lakini nikasema hivyo hivyo nitakwenda. Lakini Allah tabaraka wa taala akafanya wepesi, sikwenda kwa majahazi. Nikaenda kwa ndege. Nikaenda mpaka Yemen. Alhamdulillah, nikakaa muda niliokaa. Kukaa na kutafarraji kusoma, hasa nimesoma pale Dammaji kwa miezi 6, kwa sababu Yemen nimekaa miezi 8 na nusu. Mwezi mmoja nilikaa ndani mimi, nilikamatwa nikiona kijana mmoja alikuwa rafiki yangu wa Ibn Sulum, Fahmi wa Ibn Sulum. Kama kile Ibn Sulum na ndugu ya mtu mmoja anaitwa Fahmi. Sasa hivi yuko Yemen na yuko Fuyush hivi sasa. Sasa hivi yuko Fuyush, alitoka kule Dammaji. Mimi nimekaa kule kama miezi 4 mingapi vya kaja yule kijana. Tukawa tuko naye mashaallah, wakati shekhe yuko hai. Sasa katika vitu nilivyovijua, nilijifunza dawa salafia kwa ukamilifu kwa njia hizi zifuatazo. Kwanza, mimi sikuwa mvivu tangu katika historia yangu ya kusoma, sikuwa mvivu wa kusoma. Nikiingia kwenye kusoma huwa mimi nachukua muda mwingi sana kusoma kuliko kucheza. Hilo lafahamika hata kwa watu wengine ambao mimi nimesoma nao.
Labda pengine nikisoma mimi nitakuwa najisifu, lakini naona hivyo. Natumia muda mwingi katika kusoma. Kwa hiyo sikuwahi kupoteza muda hata siku moja katika darsa zangu. Nimehudhuria darsa za aqida. Kuna kijana mmoja ni shekhe, sasa hivi yuko Fuyush, wanamsema vibaya, lakini katika mashekhe wakubwa pale Dammaji. Sijui kama nafasi yake kuna mtu aliiziba. Anaitwa Yasin al-Adani. Mlimdiriki nyinyi? Mlikuta habari zake, lazima mkute habari zake. Alikuwa akisomesha aqida tahawiyya. Pia katika watu ambao walikuwa wakihudhuria darsa zao, nilihudhuria darsa ya Abu Ubaida Tazawi maarufu pale Dammaji, akisomesha Nuzhatun Nadhar. Kwa sababu hivi vitabu vya mustalahul hadith nimevisoma soma kwa masufi. Hizo Nukhbatul Fikr, nimesoma Taysir, nimesoma Al-Baiquniya, vitabu gani? Taysir mustalahul hadith mimi nimesoma Mada Shamsiya. Nikasoma Nuzhatun Nadhar, nikasoma Al-Ba'ith al-Hathith min jildi al-kitabi ila jildin akhar. Na mimi huwa nikisoma naandika na tarehe. Nimeanza kitabu hiki tarehe fulani, mwezi fulani, kama hivi nilivyosoma katika muhadhara leo tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, sawa na mwezi fulani, hivyo naandika pale. Nikasoma Al-Ba'ith al-Hathith kijana mmoja wa Urdun anaitwa Abu Turab. Nikasoma Usul al-Fiqh kwa Abu Mus'ab al-Libi. Nilisoma mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu, na vitabu vyangu vya Dammaji niko navyo kwenye maktaba yangu. Na nimesoma vitabu vya balagha viwili kutoka mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu ndani ya miezi 6. Hiyo miezi 6 nilisoma Al-Balaghatul Wadiha. Alisomesha kijana mmoja ambaye alikuwa ndo mwalimu wa balagha peke yake pale Dammaji kwa wakati ule, akiitwa Maqbul Al-Ahdali. Alikuwa akimsomea Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala katika darasa zake, na pia alishirikiana na Sheikh Muqbil yeye na Muhammad Qaid katika kuandika tafsiri ya Ibn Kathir. Kijana huyo alikuwa ni mwalimu mzuri wa balagha na ni imamu wakati mwingine akiswalisha pale kwa niaba anapoondoka ondoka Sheikh nani yule imamu maarufu Ahmad al-Wasam, bado yupo yule? Jayyid. Kwa hiyo nikasoma kitabu Al-Balaghatul Wadiha na nikasoma kitabu Jawahirul Balagha cha Ahmad al-Hashimi. Mtu anaweza kushangaa miezi 6, mbona wenzako wamekaa miaka 4, miaka 3, sifuri? Ndio hivyo, ndio hivyo, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na Sheikh Muqbil mwenyewe alikuwa akikaa akisomesha durusi zake baada dhuhuri na baada al-asri na baada al-maghrib. Baada al-asri kila siku anasomesha Sahihu al-Bukhari, na kila siku watu lazima wahifadhi, na mimi nikawa ni moja katika wenye kuhifadhi, sababu ni watu wote lazima wahifadhi, na mimi sina kazi nyingine kusoma. Nakumbuka mpaka leo zile barua zangu niko nazo, niliwahi kuandika barua kumwandikia mzee wangu, baba yangu Allah amrehemu, nikimuelezea hali ya kule kwamba nimefika huko watu wanasoma sana, lakini hali ya maisha ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nitakaa miaka 2 tu. Akaniambia wewe kaa huko huko usije, hali iko hivyo hivyo, wewe endelea kusoma soma sana, usirudi huku. Hiyo miaka 2 kidogo, lakini nilikuwa nimepanga nikae miaka 2. Hiyo kidogo, wewe kaa tu. Sasa basi watu endelee kukaa, wala usituandikie barua sisi sote wazima huko. Sasa sina mke, sina mtoto, baba ndio huyo na mama ndio sasa. Haya nini tena? Nitajishughulisha na nani? Kwa alhamdulillah, Sheikh Muqbil katika darasa zake sasa ndio nafunguka masikio kuhusu dawa salafia. Sheikh Muqbil haachi kuzungumza na kutahadharisha kuhusu hizbia. Na wakati ule kwa wakati wake alikuwa akizungumza sana Abdul Majid Zindani, Yusuf al-Qaradawi, Ikhwan al-Muslimin, Jumuiyatu al-Hikma, sijui Jumuiyatu Ihya al-Turath, Abdurrahman Abdul Khaliq, Usama bin Laden. Maneno yake alikuwa akikariri humo na huku akifanya taasili katika mambo ya dawa salafia. Lakini katika vitu ambavyo vilinisaidia sana kuifahamu dawa salafia, nazungumza kwa ukweli, nazungumza ukweli, nilisoma sana vitabu vya Sheikh Rabi, na vitabu vyangu vyote vile vya Sheikh Rabi nilivyovinunua, Al-Awasim, sio Mata'in, Sayyid Qutb, sio Al-Hadd Al-Fasil, sio nini, zote nimevinunua Yemen, na nilikuwa nikivisoma sana vile vitabu, nikafahamu dawa salafia ni nini.
Kwa mimi sikuambiwa na mtu, mimi nimesoma vitabu na nimemsikia Sheikh Muqbil, na alhamdulillah ashrita nimenunua, nimerudi kutoka Yemen na masanduku mawili ya kanda za mashekhe, si mnanielewa? Nilikuja na vitabu na masanduku mawili ya kaseti, watu wote wanajua. Sikuja na jilibabu wala viatu, si naletea zawadi, hakuna aliyepata zawadi hata sumni, ni makaseti na vitabu tu basi. Yote nini, nilikuwa na hirsi ya kutaka kujua dawa salafia, alhamdulillah nikaifahamu, nimefahamu alhamdulillah. Lakini nimekuja Tanzania sisikii watu wakizungumza jambo hili, mbona mambo yote mageni? Nikiangalia watu wote Ansari Sunna, Ansari Sunna, yani watu wanafanya tofauti kabisa na vile hali halisi ilivyo. Hawa watu hawa itakuwaje sasa? Hiyo ni mwaka 2000, mwishoni mwaka 2000 nimerudi hapa, kwa sababu nilipokuja kutoka Mombasa, nilikotoka wapi Yemen, nikawa nimeishia Mombasa, nikaja Tanzania hapa nakaa, sikuenda mahali popote, nikawa nakaa nyumbani kwetu na kwenda kusomesha pale msikitini na kuswalisha Masjid Faruk ambapo sasa hivi pana markaz. Hapakuwa na mwalimu pale, nikawa nasomesha. Abu Hudhaifa huyu ndio alitaka anipeleke Morogoro, alitaka kulipeleka kuleta hapa Moshi markazi hii. Nikamwambia mimi siendi. Mshahara, nikamwambia hapana. Mimi nakula kwa babangu. Yatosha, nitawasomesha ndugu zangu. Nikawa nasomesha pale msikitini. Pana vijana walikuja pale, wengine kutoka Pangani, wengine wakatoka Dodoma, na wengine wako pale, vijana kama 6 7, nikawa nawasomesha. Abu Hudhaifa akaja tena na ombi kwamba itabidi uende Morogoro. Nikamwambia siendi, mimi niko hapa hapa nasomesha ndugu zangu, sitakwenda. Yeye ndiye mudiri wa taasisi ya Al-Haramain. Sasa kwa sababu tufahamiana na yeye ajua natoka kwa Sheikh Muqbil, na yeye ajua Sheikh Muqbil ni nani, akanipa baadhi ya vipindi, nikawa nakwenda kusomesha Mahadi ya Mshafi. Hawa kina Fadhil Abu Naima ni mashahidi hawa. Hawa walikuwa ni wanafunzi wakisoma kule. Nilikwenda kusomesha, nikawa nakwenda kusomesha. Ilikuwa ni mwaka elfu ngapi? Mwaka 2000 na ngapi? Na moja au na mbili? 2002 ilikuwa. Kwa sababu mwaka 2001 nikawa nasomesha pale Mahadi Faruk. Waliniomba watu wa Barahiani kupitia kwa Abu Hudhaifa, alomwambia yule jamaa yako aje atusaidie hapa. Mimi nikaenda kuzungumza na Barahiani kwa sharti pia, kuna masharti ambayo tulizungumza mimi na al-akhi Abu Zakaria. Wakati huo ndo amekuja Abu Zakaria. Hatuachie ile mahadi tuendeshe sisi. Tufika pale mahadi yasomeshwa, lakini hakuna syllabus, hakuna manhaj. Sasa utasomesha vipi? Chuo hakina syllabus yoyote, na hii ni cha nidhamia. Sasa syllabus yenu iko wapi? Wajua ilikuwepo hapa, lakini sasa nyinyi itabidi muiandike. Ujanja ujanja tu hivi. Sasa mbona mtaandika wapi? Taibu katibu, hebu wafungulie kule store, weke meza na kiti pale, itakuwa pale watafanya kama ofisi hivi. Hata ofisi pia ilikuwa hamna, lakini nidhamia hiyo. Watu na balaa, si nidhamia gani sasa sitaka wao? Simweke halaka tu. Tukajaribu kusomesha pale, lakini mimi nilikuwa bado sijakinai kwamba sasa nafanya dawa. Ilikuwa jambo langu kubwa zaidi ni kutaka kwenda kusoma. Nilifundisha muda mfupi, si muda mrefu. Naamua kueleza haya ili mfahamu kwamba je, sikuwahi kuwa salafi? Basi Abu Hudhaifa kwa mapenzi yake yeye mwenyewe bila masharti yoyote alimtuma mmoja katika madereva wake akamwambia, pana akhi pale Pongwe anasomesha, mimi nimekaa msikitini nasomesha, yeye anataka kunipeleka mahali nipate mshahara, sitaki. Akamtuma bwana mmoja dereva, mzee mmoja mpaka leo yuko hai, na bahasha, akamwambia hii mpelekee Qasim, huu ni mshahara wa miezi mitatu, na mimi kila mwezi nitampa mshahara. Akamwambia khair, akaleta mshahara mwezi, nikawa naanza kupokea mshahara pale, alipa tu mwenyewe. Tena wakati huo maduati wal Haramaini wapo shilingi 60,000 nyingi, na ilikuwa nadhani ndo dola 100 kwa wakati ule. Mimi nilikuwa napata shilingi 80,000, lakini nala nyumbani kwetu. Nikafikiria nikaona mimi nitakwenda umra mwaka huu, ile pesa zangu nilikuwa naziweka.
Nikaziweka pesa zangu kidogo kidogo mpaka imefika wakati wa Ramadhani, mimi nina zaidi ya 800,000 mfukoni. Nilipokwenda Umra nilipita hapa Moshi wakati maswali pale uwani, na Alakhi Muhammad Mafuta ndugu yangu alikuwa ni dai yuko pale. Nikapita na hapa, nikaenda zangu Nairobi, nikapanda ndege, nikaenda zangu Saudia, nikaenda zangu Umra, nikafika Makka na vyeti vyangu, nikaenda Ummul Qura, nikafanya nikaviweka, nikaenda Madina, nikakutana na ikhwa, nikaenda Jamia Islamia, nikafanya mukabala. Mpaka baada ya Ramadhani nimerudi hapa, 800,000 yangu ilikuwa imebaki, sikuimaliza, sikuwa na matumizi kwa sababu nikanunua vitabu na hiki na kile na nini, basi nikarudi zangu. Nilikaa miezi mitatu tu nikakubaliwa Jamia Islamia, kwa sababu niliporudi tu mimi nikaoa. Hii inaeleza historia yangu kwa ufupi. Baada ya kuoa kwa miezi mitatu mimi yani nimekaa miezi mitatu, hapana sio miezi mitatu, baada ya kuoa tu ndani ya mwezi ule ule mmoja ikaja scholarship yangu kutoka Madina, nikaletewa, nikaisoma, nikaificha. Nitamwambia nini mke wangu? Ndio nimeoa juzi. Du. Basi nikamfuata mzee wangu nikamuonyesha, nikamwambia mimi bwana nimepata nafasi ya masomo Madina, lakini hapo ushapita mwezi, nafikiria nitaanzia wapi. Anaambia wewe nenda ukasome, mke wako utamwacha hapa, hakuna shida. Lakini nitamwambiaje? Nilikuwa nafikiria. Basi alhamdulillah, nikatoa taarifa nyumbani, nikamwambia ahli yangu kwamba nimekubaliwa masomo na scholarship hii hapa. Hivi ninavyosema, baada ya mwezi natakiwa nihangaike nipate visa niende zangu Madina. Alhamdulillah, nikaenda Madina. Mimi nimekwenda Madina Jamia Islamia, nafahamu dawa salafia tayari kwa yale niliyosikia kwa Sheikh Muqbil na kwa vile vitabu nilivyovisoma vya Sheikh Rabi' na wengineo katika waandishi wa dawa salafia, na nikajumuisha na yale niliyosikia kabla ya hapo kwa Sheikh Al-Albani. Alhamdulillah, nimefika pale Jamia Islamia, vijana wengi wana fikra za kiansari sunna, kwenye maandamano wamo, wanashabikia. Yeye mtu wa sunna, ajita mtu wa sunna, ashabikia Usama bin Laden Madina. Sasa pakawa panatokea wakati mwingine misuguano baina yangu mimi na wao. Mkitaka nije niwataje majina yao, baadhi ya watu nitawatajia pia. Fulani nilikuwa nikigombana naye, kuna wengine tulikurubia kupigana, hata kupigana na mimi. Kisha kisa nawaambia hawa kina Usama bin Laden wote si watu wa sawa, watu wa maandamano wote hao. Wakati ule maandamano ya kina Dibagula tumetetemesha Dar es Salaam, ameandika Yesu si Mungu. Basi alhamdulillah, tukaanza masomo, tukawa tunashirikiana, lakini ufikishaji wa dawa salafia kwa ndugu zetu ukawa ni mgumu. Lakini tukawa kuna mbinu nazitumia, kwa sababu naambia kitu kingine tena. Wakati niko Jamia Islamia, baadhi ya ndugu zangu fulani waliniomba niwasomeshe. Sizungumzi kwa kujisifu. Tuomba bwana utusomeshe masomo ya lugha. Mimi nikafungua vijidarasa tuwasomeshana baada ya asri, tukiwa tunasoma msikiti wa Jamia Islamia na mara nyingine tuna Masjidi Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaa nazungukwa na watu wasiopungua 10. Wengine wako Dar es Salaam hivi sasa, wengine wako Arusha, wengine wamekuwa mashehe wakubwa watutukana sasa, na wasomesha na wao wajua. Wengine wako MUM huko, ni wanawachuoni nao watukana pia. Wanatoka watu kulia sheria, kulia tu da'wa, na kutoka sehemu nyinginezo, na baadhi ya vijana ambao walikuwa bado wako thanawi, na wasomesha mimi Qatrun Nada na wanawasomesha mimi balagha. Mmoja katika niliwasomesha, nilitaja siku moja, mmoja katika watu niliwasomesha ni huyu Hamisi Ame. Hamisi Ame ni mwanafunzi wangu, nimemsomesha mimi. Tuko Madina, na yeye apinge aseme, nasema wallahi wa billahi wa tallahi nimemsomesha Hamisi Ame. Hamisi Ame alipotoka huku Tanzania mara ya kwanza alikwenda Sudani, lakini alikuwa ni mtu wa maandamano, na kuna maandamano fulani alipigwa na Field Force.
Alianguka kwenye mtaro. Field Force wakampiga, watakumpiga rungu kama ustadhi, akachomoka akakimbia. Mwambieni awasimulie siku moja. Ana habari ndefu kuhusu maandamano. Takubwa rungu na Field Force ile alianguka kwenye mtaro. Sasa akaenda Sudani, akakaa muda mfupi, nafasi yake ya masomo scholarship ikaja ya Madina, maana yake alipeleka vyeti pia. Alipeleka vyeti au alipelekewa, Allahu aalam. Akaenda kule, tukakutana sasa kule. Tukajuana, tukawa karibu na hivi, lakini sasa yeye ikawa bado ana zile fikra za kiharakati. Ikawa tumlingania, lakini sasa akikaa na hawa anakuwa hivi, akikaa na hawa akija kwangu anakuwa hivi. Mimi mwaka mmoja nilikaa ndani ya chuo, miaka yote ilibaki nikawa nakaa nje. Al-akhi Abu Ali Abu Na nafahamu alishawahi kuja mpaka pale kwangu napokaa, ni karibu na mlima Uhud. Mzee wetu mzee Masha yuko wapi? Hayuko sasa hivi. Lakini pia alishawahi kufika pale. Baadhi ya ikhwa washafika pale nilikuwa napokaa mimi. Basi naye Hamis Ame akataka kuhama akaja kule. Ndio ikawa kichinjo chake sasa, tukamchinja kule. Tukampiga dawa salafia bwana. Maana ukiingia chumbani kwake kumejaa makanda ya wanaharakati, kina Salmanu Auda, kina Safarul Hawali, kina nani, kina Aidul Qarni. Naambia bwana, hawa si watu wa sawa sawa. Hawa sio watu wa sawa, wamepinda hawa. Wewe utakiwa usome. Tukamfahamisha mahali vitabu vya salafu vinavyopatikana. Maktaba ya Ibn Rajab hii hapa. Nunua kitabu hiki, nunua kitabu hiki, nunua. Mashaallah alikuwa anaitikia. Mwanafunzi wangu akanunua vitabu, anakwenda kujisomea, akija kwambia, "Sasa si mchezo. Nunua kaseti hizi, kununua hiki." Anasikiliza alhamdulillah. Na sisi tukikaa tunapiga misumari tu, tupiga misumari tu, piga misumari tu. Hamisi akawa kidogo kidogo anabadilika. Mimi nilikuwa nikihudhuria darsa nje ya Jamia Islamia, kwa sababu mara ya kwanza, siku ya kwanza tu nimeingia darasani, mwalimu anakuja kujitambulisha, mwalimu wa mustalahul hadith, akazungumza, akatoa maelekezo yake, yani kama ufafanuzi na mwongozo kwa wanafunzi. Nikamuuliza swali, hivi mwanafunzi akisoma hapa Jamia Islamia kwa kutegemea huu mukarrara na hii manhaji iliyokuwepo hapa Jamia Islamia, anaweza kutoka na ilmu ya kutosha? Akasema hapana, lazima mwende mkasome kwa maulama, lazima mkasome kwa maulama. Sisi tunawapa mafatih, mnafundishwa namna ya bahthi, mnafundishwa namna kadha, mnafundishwa, mnafunguliwa masikio, lakini elimu nendeni mkasome kwa maulama, nendeni msikitini kule au nyumbani, katika nyumba zao. Mimi nilikuwa katika mashekhe, nilikwenda katika darasa zao ni Sheikh Ubaid al-Jabiri, anakaa mbali sana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mzungu, kisoma naye darasa moja tangu mwaka wa kwanza, aitwa Ayman, lakini jina lake asili aitwa Andrew David Fox. Bwana alikuwa ni rafiki yangu sana, alikuwa na gari yake. Basi ikifika wakati wa darasa tunakwenda zetu kwa Sheikh Ubaid, mbali awali huko, awali al-Madina, kwa sababu Maka kuna awali na Madina kuna awali. Wengine tunakusoma na wengi ikifika pale ni vijana kutoka Europe, kutoka Amerika, vijana baadhi kutoka Kiarabu, kutoka nchi za Khalij, Qatar, Imarat, Kuwait, utawapata pale. Lakini vijana wa Kiafrika huoni. Ukimwona mtu mweusi basi ni Marekani mweusi, au ni watu Europe, mtu wa Europe mweusi, kama ni Mjamaika au Mwingereza mweusi. Lakini watu kutoka Afrika huku hawana ihtimamu kubwa ilikuwa kuhudhuria darasa za masheikh wa kisalafu kwa wakati ule. Tukasoma kwa Sheikh Ubaid baadhi ya vitabu na durus za Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, tukihudhuria ndani ya Masjid Nabawi, na mara nyingine tukienda na huyu Ame na nyingine kuna naye haya, twende na kwa Sheikh Suhaim, Sheikh Saleh Suhaim, somesha Nunia Qahtani, twenda pale darasa hii tufika kwa Sheikh Nasir Al-Faqih. Lakini darasa ya kudumu ambayo haina upinzani ni darasa ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Tukasoma vitabu baadhi ya sunani pale, alhamdulillah, ikawa ni khairi kubwa, naye Ame alikuwa akihudhuria. Na walillahi alhamdulillah, salafia tukazidi kuijua, kwa sababu kila tukisikia kuna mkutano mihadhara ya mashekhe tunakwenda. Leo Sheikh Rabia na muhadhara wapi? Sheikh Muhammad, mashekhe wamekwenda kukutana katika sehemu fulani, twenda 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 twenda, alhamdulillah. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Tanzania Naijua hali ya.